Katika uzinduzi huo, mwanasiasa mkongwe Bi Gertrude Mongella amesema programu hiyo itasaidia kuibua vijana kwenye sekta ya sayansi na tehama na kutoa rai kwa wanafunzi kutumia fursa hiyo kwa kushiriki kwenye masomo hayo, kwani wana uwezo licha ya kuwa na changamoto ya maabara na walimu wa sayansi.
Tulizungumza ili tuone ya kwamba tunaweza sio tu kuwaletea gari linalotembea na vifaa, lakini tunaweza kusukuma wale watakaoweza kuja kusaidia kuimarisha maabara katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa sababu wakati mwingine walimu hao wanahangaika hata wenyewe hawawezi kuzoom na kugugo. Sasa unamtegemea mwanafunzi wake ndiye atajua kugugo na kuzoom.
Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Eliab Opio amesema chuo kimeandaa programu hiyo ili kuunga mkono jitihada za serikali katika kuongeza wasomi wa sayansi na tehama nchini, na kwamba chuo kitatoa walimu na gari hilo lenye vifaa vya tehama na sayansi kwa muda wa miezi 3 kuanzia Februari 3 mwaka huu.
Utafiti ulibaini ufundishaji wa masomo ya sayansi, hisabati na tehama unakabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo ujifunzaji wa kinadharia zaidi kutokana na ukosefu wa wataalamu wa maabara za sayansi na tehama, upungufu wa kemikali na ukosefu wa maabara zikiwepo za kompyuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu ya programu hii ni kuunga mkono juhudi za wilaya ya Temeke na serikali kwa ujumla katika kuboresha ujifunzaji kwa vitendo kwa masomo ya fizikia, kemia, biolojia, hisabati na tehama ili kuwajengea wanafunzi ujuzi na umahiri katika masomo husika na kuongeza ufaulu. Ili kufikia lengo hili, chuo kinatumia wahitimu wake wa fani ya ualimu wa sayansi, hisabati na tehama wenye ufaulu wa kuanzia daraja la pili na zaidi kama teachers interns katika kutekeleza hii program.
Aidha, mkuu wa shule ya sekondari ya Temeke na wanafunzi wa shule hiyo wameshukuru kwa kuletewa mafunzo hayo kwa vitendo, kwani wamekuwa wakikumbana na changamoto ya uhaba wa walimu wa sayansi na tehama pamoja na maabara.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa programu hii na tunaahidi yale yote ambayo tutaelekezwa tutayafuatilia, tutayatekeleza, tutapambana ili watoto wetu waweze kuwa taifa zuri la kesho la wanasayansi na wanateknolojia.
Nimefurahi kwa kuwa hapa kama tunavyojua tunakuwa tuna ule uhaba wa walimu hasa katika masomo ya sayansi, ukibase katika physics, maybe chemistry and biology. Kwa hiyo kwa nadharia tunajifunza sana darasani. Kwa hiyo ujio wa hii hapa STEM nadhani tutakuwa tunafanya practical kwa wingi. Kwa hiyo sasa hii hapa itatuwezesha kuweza ufaulu uweze kupanda katika shule yetu pia.
Kwa kuja leo STEM nimejisikia vizuri sana, maana itatusaidia sana katika matokeo yetu na kutufikisha katika malengo yetu. Asanteni kwa kutusaidia.
STEM on Wheel ni mradi ambao umeanzishwa na Chuo Kikuu cha St. Joseph ili kuweza kusaidia wanafunzi wa sekondari kujifunza kwa vitendo masomo ya sayansi na tehama. Na leo uzinduzi umefanyika hapa shule ya sekondari ya Temeke na utaweza kuzunguka kwenye shule 33 kwenye wilaya hii. Langu jina ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, elimu kwanza.